BMG pamoja daima.
Sekta hii ya bidhaa za matunda ni tunazalisha bidhaa kwa ajili ya watu wa kipato cha chini. Yaani ukiambia chupa moja ya mililita 300 inaenda kufikia mnywaji kwa shilingi 500. Na ukifanya shilingi 600 wanywaji wanasema "Ah, hii hatuwezi." Actually shilingi 400, 500 ndio inaenda kumfikia mnywaji. Na wanywaji tunaowalenga ni wale ambao hawawezi kunywa bia kwa mfano au wine. Sasa tukiwekewa kodi kubwa, maanake inaenda kuongeza gharama za uzalishaji na maanake tunaenda kutoka nje ya mstari ya wale tulikuwa tunawalenga. Na ukumbuke tunapoweza kuwafikia wale wazalishaji, wale wanywaji wa kipato cha chini, ni kama namna ya kujenga afya za mwananchi pia, kwa sababu wananchi hawa wa kipato cha chini hawawezi kumudu kununua bia za kawaida na wine za kawaida. Sasa lakini wanapataga kiu, anapata kiu, anahitaji kichwa kuchangamka kidogo baada ya kazi ngumu. Sasa asipopata bidhaa mwafaka, ataanza kunywa bidhaa ambazo ni za hatari, kwa mfano gongo na bidhaa, pombe zingine za kienyeji ambazo sio salama. Kwa hiyo uwepo wa bidhaa kama hizi za banana wine, Rosella na kadhalika ni namna ya kufikia mnywaji wa kipato cha chini kwa bidhaa salama. Kwa hiyo kodi tuliyowekea na serikali ya shilingi 200 kwa lita tangu Julai mwaka huu, ile kodi imetusumbua. Tulipojaribu kuiweka kwenye bidhaa ilienda nje kabisa, ilipeleka bidhaa kuwa shilingi 600, kuwa shilingi 700 na hata 800 kwenye baadhi ya maeneo, ambayo ni karibu sasa na bei ya Kirikuu, bia ya Kirikuu. Kwa hiyo moja ya hoja ambazo tunataka kupeleka serikalini kupitia Wizara ya Fedha ni kwamba tunaomba hii bei ipungue, ya hii tozo ya excise duty ipungue na kuwa shilingi 63. Hiyo tunaweza kuangalau tukajitahidi kuiweka kwenye bidhaa, na inapokuwa shilingi 200 kwanza watu wengine hawakuweza kabisa. Kwa hiyo hata imesababisha watu wasilipe kabisa, lakini inapokuwa kiwango ambacho kinalipika, inahamasisha compliance kwa hiari, inahamasisha watu wailipe kwa hiari.
Changamoto kubwa ambayo si tu kwa wazalishaji wadogo, hata kwa wale wakubwa, ni tozo ambayo inatozwa. Tozo ambayo inatozwa ni kubwa sana, ambayo inapelekea hata kula percentage kubwa sana ya ile faida ambayo wazalishaji wanaipata. Hivyo inapelekea watu wengi kuweza kuacha kucomply na hii sheria, kwa maana mtu anaona kwamba akipeleka ile fedha inamlia mtaji wake wote pamoja na faida. Kwa hiyo inakuwa inatengeneza mwanya mkubwa sana wa watu kuweza kukwepa.
Ambao hawalipi sokoni wanatusumbua kweli, kwa sababu kwa upande wa bei unakuta bei ambayo tunauza sisi, wao wanauza chini ya hapo tulipo sisi. Kwa hiyo sisi kupunguza tena bei ili tuweze kushindana sokoni inakuwa vigumu, kwa sababu tutakuwa tuna operate katika hasara. Kwa hiyo ni changamoto kubwa, na tunaishauri sana TRA ijitahidi sana kufikia kila mmoja wetu anayetengeneza hizi bidhaa aweze kulipa hizi kodi ili tuweze kuwa na uwanja huru wa kushindana sokoni.
Mvinyo huu ambao unazalishwa kwa malighafi isiyotokana na zabibu, nimesema ni mara ya kwanza ulikuwa hautozwi ushuru wa bidhaa. Kwa hiyo utekelezaji wa sheria ndio ambao unaamua sheria nyingine ziweje hapo baadaye. Ndio maana kunakuwa na mabadiliko ya kisheria. Kama utekelezaji wake unakuwa mgumu kwa maana ya wazalishaji wa zao hili la mvinyo, kwa maana ya mvinyo, kama gharama ni kubwa, kuna utaratibu wake. Utaratibu wake ni kuwasilisha mapendekezo ya kisheria kupitia association zao. Kuna TCCIA, kuna hiyo TALMA, kuna namna ambayo wanaweza wakawasilisha mapendekezo ya kisheria kuzungumzia viwango vinavyotozwa kama vinaonekana ni vikubwa. Lakini pia hata TRA kupitia maoni hayo ambayo tumeyapokea, na sisi tuna utaratibu wa kuwasilisha serikalini mapendekezo ya wadau kuhusiana na namna ambavyo wanaona changamoto mbalimbali katika ulipaji wa kodi. Kwa hiyo sisi tumepokea kama maoni na tuna utaratibu wetu wa kuwasilisha Lakini mwisho wa siku mambo haya ni ya kisheria, ni pale sheria inapobadilika ndipo TRA inasimamia kwa mujibu huo wa mabadiliko.
BMG, pamoja daima.